Kila kitu kilianza kama mchoro kichwani. Sikujua kama ilikuwa maono ama mawazo yangu yalikataa kuniacha, lakini mara kwa mara nilijiona nikiwa nimezungukwa na vijana wengi, tukizungumza, tukifunguka, tukijadili maisha, imani, maumivu, purpose na safari ya kuwa kile Mungu ametuita kuwa. Na kila nilipojaribu kuipuuza, ndoto hiyo ilirudi tena kwa kasi kubwa sana. Nikagundua hii haikuwa imagination, ilikuwa ni assignment. Hapa ndipo Let's Talk Show ikazaliwa, sio tu kama show, bali kama sehemu ya salamu ya sauti kusikika, mahali ambapo vijana wanaweza kuwa halisi, mahali ambapo story hazizungumzwi tu, bali tunapata nafasi ya kusikilizwa na kujieleza. Tulianza na idea ndogo sana, lakini Mungu akaipa sauti ikasikika kila kona. Tulianza na mazungumzo, lakini akageuka kuwa movement ambayo kila mmoja anaweza akaisikia na kuchangia kile anachotamani wengine wajue kumuhusu yeye, ili iwe sehemu ya kumuinua mwingine, kumhamasisha mwingine, kuponya na kuwaunganisha vijana wote kwa kusudi moja. Na katikati ya safari yote kulikuwa na ujumbe mmoja uliobaki hai: Friends of Jesus. Sio title ya kuvaa, bali lifestyle, kutembea na Yesu, kuishi kama Yesu na kugusa dunia kama Yesu. Safari inaendelea kwa nguvu mpya, kwa maono mapya na kwa msimu mpya. Let's Talk Show, the change maker. Katika dunia iliyojawa na kelele, Mungu bado anatafuta vijana watakaobeba sauti ya mabadiliko na walio tayari kutembea naye. The change maker sio mtu mkamilifu asiye na makosa, ni mtu aliyekubali kutumiwa, kubadilisha mazingira, fikra, kubadilisha maisha ya wengine kwa upendo, kwa kweli na kwa Yesu akiwa ndani yake, amembeba kama vazi lililo hai mwilini mwake. Huenda dunia ikawaona kama vijana wa kawaida, lakini mbinguni wao ni carrier of purpose. Ni kupitia mazungumzo haya kuna mtu atapata tumaini tena, kuna mtu atapona, kuna mtu atagundua kwamba bado ana sababu ya kuishi, kuna mwingine atainuliwa na kulijua kusudi lake, kwa nini yuko hapa, kwa nini anapaswa na nini anapaswa kufanya, wakati gani na muda gani, mahali gani. Hii ni zaidi ya content, more than cameras, more than conversation. This is impact. This is purpose. This is generation rising.
Nilipeleka wazo langu la kwanza nikashirikisha Ishara, akaniambia hiki kitu ni kitu kizuri, hem tukiombee. Nikasema huyu mwana maombi huyu, ngoja nitafute namna. Kikaa sana na huyu mwana maombi nitakaa kwa muda mrefu. Nikaanza kujifanya kama nataka nifanye movement ya mbele. Lakini lazima nirudi na Ishara. Nawaza 1 2 3. Sijui kama haya ni mawazo ya kawaida, lakini naona kama hichi kitu kinakuja kuleta impact 1 2 3. Akaniambia kaka, kitu cha kwanza aliniambia andika. Nikaandika kwenye notebook. Nakumbuka tukaambiana sasa ili wazo tulipe jina gani? Twende tukaombee nini? Majina. Mimi nikaja na majina yangu na majina yangu, naye akaja na majina yake. So wakati tunaomba likaja jina la Let's Talk. Let's Talk, jina la Let's Talk limetoka kwa Ishara. Hebu mpigeni makofi jamani. Yeah. So jina la kwanza la Let's Talk akaniambia Let's Talk, nikamwambia okay, yeah, we can talk about many things, but let's talk about Friends of Jesus. All right? Okay, mtu angalie hii Let's Talk itakaje. Hapo Friends of Jesus bado ilikuwa haijaja, right? And then sisi ni watoto wa baba yetu Bishop Sanbela Kiando, ambaye very soon tutakuwepo naye mahali hapa. Kwa step ya kwanza, najua wana reality mnajua. Step ya kwanza ni kuripoti. Nikaenda nikaripoti idea yangu. Kule tulipata utulivu. Nilienda na miemko mingi, nikamwonyesha baba jinsi ambavyo naona hichi kitu naweza nikakifanya 1 2 3 4. Baba akaniambia ni wazo zuri, lakini sio katika muda sahihi. So tulikaa pending ya mwaka mzima tunasubiri kupata go ahead. Datina na kitu kimoja na kifundishaga kinaitwa the waiting season. The waiting season haijawahi kuwaga rahisi, hasa ukiwa una kitu ndani unataka kukitoa, hasa ukiwa una ule utumishi ndani unataka kuutoa.
The waiting season inakuonyesha jinsi ambavyo bado una uwezo wa kufanya hichi kitu na kikafanikiwa bila kuwa na say yoyote ya mtu yoyote. So ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Nitakuja kueleza mbeleni kwa nini naeleza haya, lakini sehemu yoyote kama Maya yupo, naomba asogee mahali hapa Maya. So idea ikaenda na mawazo yakaenda, tukavumilia kweli katika mwaka mzima. Nakumbuka siku ya kwanza tumepewa go ahead, nikaenda nikamfuata ndugu yangu nikamwambia, sasa nafikiri tufanye hili swala. Nitaka nilione linafanywaje. Yaani mimi mwenyewe sina clear picture vizuri, ila let's do this. So watu wa kwanza kabisa, ile page ya Let's Talk Show TZ ilifollowiwa na watu watatu tu. Tulikuwa tukijiangalia tunakata tamaa pale. Yaani tukiangalia watu watatu na tumejifollow kila saa tunaipitia ile page, labda kuna mtu kaongezeka, wapi? Nikamwambia ndugu zangu, hii tumeitwa kweli? Tulikupo mimi, Ishara na rafiki yetu mmoja ambaye he's always behind the scene, na ndio mtu anatengenezaga poster zote za Friends of Jesus, anaitwa Jube. Hebu tumpigie makofi Jube jamani. Najua atakuja hapa mbele kwa sababu hao ndo waasisi kabisa wa mwanzoni kwenye Friends of Jesus. Nilishare naye idea, alinikimbia sana, akaniona kama vile Eric hauko serious, wewe sikuamini wewe. Wiki ya kwanza nikamwambia Jube wazo liko hivi, Jube akapiga chenga. Wiki ya pili, wiki ya tatu akanitumia logo. Nikamwambia mtu jaribu hiyo. Nikamwambia ndugu, mimi nina maono makubwa, na niambia tujaribu hiyo. Akanitumia, na yeye anaishi Dodoma, Jube aishi Dar es Salaam. So tulikuwa tuna operate that way. Nikaja nikamshirikisha rafiki yangu mmoja anaitwa Maya, ambaye ndio huyu nilikuwa kama yupo around angesogea mbele. So tulikuwa tuko watu watatu. Kwenye lile bango pale nje tumeweka story ya toka tumeanza. Anacheka kwa sababu kuna picha akiwa hana hizi nywele. Alikuwa na kichwa fulani hivi. Hizi nywele hakuwa nazo kabisa. Tulikuwa tuko watu hawa watatu tumepiga ka selfie. Hapo tuna moto wa ibada. Mwambie jirani moto wa ibada. Uamsho upande wa Goba. So tumeweka pale the story and everything kuonyesha jinsi ambavyo tunajua kabisa ya kwamba hapa tulipo sio kwa nguvu zetu, wala sio akili zetu, wala sio ufahamu na mafunuo yoyote tulionayo, ila ni mkono wa Mungu tu. Leo hii wewe umekaa hapa sio kwa sababu unamfahamu Eric, ila ni mkono wa Mungu. Umekuja kumtafuta Mungu. Tunamshukuru Mungu, tulianza event ya kwanza mwaka 2024 kwenye apartment. Tulikuwa watu kama 30, nilikuwa na kamati yangu at that time. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kakaangu Paul Clement. Yeah, he has been a good brother, a good mentor since day one. Since day one. Toka siku tunaanza cha kwanza kabisa, kitu ambacho ye mwenyewe hakijui kinafananaje. Alikuja akaniambia, mdogo wangu, alitumia kauli gani? Napita. Nitapita hapo kidogo niwacheki alafu nitaenda nyumbani. Ni kweli alipita, ila alirudi pale saa 9 asubuhi. Kupita alipita, ila aliondoka saa 9 asubuhi. Ilikuwa ni encounter ambayo nafikiri moja kati ya event haitutoki kichwani ni ile ya kwanza. Tulimshuhudia Mungu akifanya kitu kikubwa sana kwenye maisha ya watu. Kikubwa mno kwenye maisha. I remember kuna ushuhuda wa mtu alianza kunena kwa lugha, tumemaliza maombi mpaka anafika nyumbani hajawahi. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kigeni, yuko kwenye bajaji ananena, hawezi kujizuia sasa. Mtu Roho Mtakatifu ndo ashajaa hivyo. Ni hivi, alikuwa hajawahi kuexperience kitu cha namna hiyo. So tulimuona Mungu sana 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 sana, na kaka Paulo amekuwa ni mtu ambaye najua yuko huko sasa hivi ananisikiliza hapo kwenye hicho chumba. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitusupport kuanzia mwanzo, na ndio maana kuna watu tukiposti post hapo wanasema tena hizi tena zitakuwa nyingi sana. Tutakuwa naye tena, mwambie jirani yako tena na tena. Tena na tena tutakuwepo naye, kwa sababu ni mtu ambaye hatujawahi kuzoea neema yake. Bado amekuwa ni mtu mpya kila siku na kila wakati. Ishara, karibu sana.
Kuu sana.
Najua hii ukuwa umeitegemea, lakini natamani tuwaambie watu kitu ambacho kinaonekana kwa macho yakionekana sasa hivi, kwa macho ya nyama haya sasa hivi, kilikuwa ni kitu cha namna gani?
Eric alikuwa ananiambia wakiniona nimekaa naye watajua nimeanza kuwa muuni. Lakini Mungu ni mwaminifu sana, na hakuna mtu aliyemjua Eric Akanijua, akanishauri niwe karibu na Eric.
Umeanza.
Kwa sababu Eric ni mtu ambaye hajawahi kuaminika kwa muonekano. Kabisa, hajawahi kuaminika kwa muonekano. Ila mimi nakumbuka mtu wa kwanza nilimjibu 5 years to come mtamsifia Eric kuliko mimi. Na Eric amenikalisha hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eric siku ya kwanza ananiambia Eric ana mawazo mengi. Nakumbuka ilikuwa kanisani kwetu pale katikati kuna mixer. Akanielezea hilo wazo, nikamwambia kaandike. Mimi ninakujua, ukiandika ukaniletea proposal basi nitajua uko serious. Sasa kwa heshima kweli alienda akaandika. Kuna mdada hajamtaja anaitwa Ines. Ndiye mtu wa kwanza ambaye alimface andike hiyo proposal. Nilivyoisoma hiyo proposal nikamwambia nataka nionane na huyu mdada. Akawa ameanza kunikutanisha na hao watu. Lakini moja ya hofu kubwa ambayo ilikuwa sana ikizunguka around ni itawezekanaje. Na nilimjibu Eric nikamwambia, kaka, maono yoyote ninakwambia wewe sasa, maono yoyote yana vitu vitano ambayo yanapokuja huwa yanakuja navyo. Na hata siku moja maono hayatowahi kufanana na wewe. Ukiona maono yanafanana na wewe, ujue ni tamaa zako. Na moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo kama kanisa, huduma nyingi zinajengwa kwa tamaa binafsi. Watu wengi hatujui tamaa zetu, ndio maana tunazalisha vitu vinavyotokana na tamaa zetu. Hakujawahi kuwepo huduma ya mwanaume kuhudumia wanawake tu. Isipokuwa mtu anaweza akaanzisha huduma kwa sababu anatamani wanawake, na ile interaction inampa kuona impact kwa wanawake, akazani kwamba ameitwa kwa ajili ya wanawake. Lakini ukienda nyuma utagundua kwamba ni lust inayofanya kazi. Nilimwambia Eric haya maneno ili aamini kabisa kwamba kama ingetokana na tamaa zake, mimi na wewe tusingekuwa tumekaa hapa. Nilimwambia maono yanakuja na kitu cha kwanza, yanakuja na Mungu wa hayo maono. Unapopokea maono, amini kuna Mungu ambaye yupo nyuma ya hayo maono. Na unapoyakataa maono, umemkataa huyo Mungu. Unapoyapokea, umempokea huyo Mungu. Lakini jambo la pili, maono yanakuja na watu wake. Ukijiuliza watu watanielewaje, utafeli, kwa sababu wengi wao huwajui. Ila maono inakuwa imesha pick watu, hata wakiwa wako UK watasafiri ili waje, kwa sababu kuna maono yanataka yazalishwe. Na anaheri mtu yoyote ambaye atayaona maono ya kimungu akayapokea na kuyafanya kuwa ya kwake. Lakini jambo la tatu, maono yanakuja na pesa zake. Ukiangalia mfukoni alafu ukapima vision ulionayo sawasawa na mfuko wako, utafeli. Na Eric ni shahidi na kamati wote, hakuna event tumewahi kufanya tukamaliza tukiwa na deni. Haipo. Haipo. Na haitowahi kuwepo. Kwa kuwa Mungu anaishi. Maono yanakuja na hela zake. Mwambie jirani yako, maono yanakuja na hela zake. Most of you mna ideas, ila tunashindwa kuzifanyia kazi kwa sababu unajiuliza nitaanzaje, si ndio? Na mara nyingi huwa tunakimbilia kwenye mtaji, hasa hasa sisi vijana. Ila mtaji haujawahi kuwa sababu, kwa sababu pesa sio sehemu ya economy ya mbinguni.
Okay.
Ndio maana Mungu aliita ya Kaisari. Isipokuwa Mungu alijipa umiliki Juu ya kitu anachokimiliki Kaisari. Ndio maana ukiangalia pesa yako yoyote, kama una hela ukiitoa sasa hivi, juu kuna sura ya mtu, right? Si niko sahihi? Mungu alijua Kaisari ametengeneza kitu ambacho kitaleta bato na ufalme. Akaamua kuhakikisha kwenye kila fedha kunakuwa kuna sura ya mtu ambaye ni sura na mfano wa Mungu, ili kuonyesha pamoja na yote bado Mungu ni Mungu juu ya fedha. Kwenda kwa kuwa nimeongea, mamlaka ya fedha itatoa sura ya mtu, lakini haiwezekani. Mungu ni ona wa kila kitu na pesa haijawahi kuwa sababu. Lakini jambo la tatu, la nne, yes, la nne, maono yanakuja na utukufu wake. Na haianzi kama utukufu, inaanza kama uwepo. Mara ya kwanza tunaanza event ya kwanza. Okay, kwenye kamati yetu mimi ndio naongoza maombi chini ya mtumishi wa Mungu. Nilianza kuwafundisha namna ya kutembea na uwepo wa Mungu. Tulivyoandaa event ya last year, nikawafundisha namna ya kutembea na nguvu za Mungu. Jana nikawafundisha namna all this week ya kutembea na utukufu wa Mungu. Kwa sababu I really know tumefika sehemu ambayo Mungu ameamua kujitwalia utukufu. Haianzi kujifunua kama utukufu, inaanza kujifunua kama atmosphere. Inakuwa ina aura ya kimungu, lakini sio Mungu. Mungu sio uwepo, hata shetani ana uwepo. Mungu sio nguvu. Nguvu ni moja ya package ndogo sana ya Mungu. Mungu sio utukufu, ila utukufu ni sura yake. Na anaweza akaanza na wewe kwa udogo umuelewi mwanzoni, kwa sababu kuna level anatamani ufike uione sura yake ambayo ni utukufu wake. Ndio maana ukiwauliza manabii wote kwenye Biblia watakwambia hawakuwahi kuiona sura ya Mungu, ila waliuona utukufu. Na hakuna nabii yeyote kwenye Biblia ambaye aliweza kudescribe vizuri utukufu. Unamuona Yohana kwenye Ufunuo anasema ulikuwa kama, ina maana anakosa picha halisi. Anasema ilikuwa kama upinde. Ila mimi ninaamini hata ile kama upinde ni kwa sababu aliwahi kusoma kitabu cha Mwanzo, akagundua Mungu aliweka upinde kama ishara ya agano lake na Nuhu. So alikuwa na hiyo picture, na Mungu akiwa anatafuta namna ya kufunua utukufu kwake, akaufunua kama upinde. Sasa upinde una rangi saba, ambazo rangi zote hizo saba zimebeba sifa ya sura ya Mungu. Ina njano ambayo ni utajiri, ina kijani ambayo ni ufalme, ni mfalme wa wafalme, ina samawi ambayo ni Bwana wa mabwana, na zingine na zingine. Lakini huo utukufu unaanza kujifunua moja baada ya nyingine. Sasa mwanadamu atafeli sana kama ataanza kutamani kuona utukufu mwanzoni. Atafeli sana. Ndio maana akasema nimeona kama upinde. Ndio maana mimi ninawapenda sana watu na siwapendi sana ambao wameamua kutumia upinde kama kashfa kwa Mungu. Walijua is the sign ya Mungu kuondoa mapigo. Ndio maana pamoja na kwamba ushoga umeendelea sana sasa hivi kuliko kipindi cha Sodoma na Gomora, Mungu hawapigi kama kipindi kile, kwa sababu wameweka upinde kuwa bendera yao kujikinga na hasira ya Mungu. Wakati sisi watu wa Mungu tunakataa ishara ya upinde, Mungu ananungunika sana, kwa sababu anajua hawa watu wameelewa siri iliyoko nyuma ya hichi kitu na wakaamua kuji undercover chini ya utukufu wa Mungu. Na hata uombe aje kama mpendwa, hutowahi kumfanya Mungu akampiga shoga.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu waliijua hiyo siri. Jambo la tano, maono yoyote yana wakati wake. Na wakati wa Bwana ukifika, kila kitu kinabadilika. Hata kama alikuwa Tony, leo kwanza anaonaga hata aibu kuelezea past yake. Sasa amebadilika. Ungekaa na Eric ukamshauri abadilike, asingewahi kukaa na wewe tena. Ila Eric amekuwa mfano hata kwangu kwa mabadiliko ya ghafla kwa sababu ya maono ambayo Mungu aliyaweka ndani yake. Mimi huwa namwambia Eric, wewe unaijua maana ya neema kuliko mimi. Mimi wenda ninaweza nikajua kuielezea, ila wewe unaijua practically. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 13. Sina historia yoyote ya duniani.
Sema vizuri. Au wana reality au wanaficha eti Dajoy.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eric, neema haikuchoka kumtafuta. Neema haichoki. Amen.
Wow. Hivi akiwa anaongeaga mimi mwenyewe huwaga na enjoy. Wewe mwenyewe si umeenjoy, right? Huwa ninamwambiaga. Ni mtu ambaye nasemaga wazi, nafikiri nimekuwa nikisema mara kwa mara, ninaheshimu sana neema ambayo Mungu amempa, hasa kwenye mafunuo na jinsi ambavyo analisoma neno la Mungu. Na nahisi nilihitaji mtu kama Ishara. Mjomba, nimefurahi kukuona mjomba. Hebu punga mkono hivi. Hebu tupigie makofi mtumishi wa Mungu mjomba Eliudi. Mungu akubariki sana. So nilijua kuna wakati ulifika nikagundua ni kwa nini nilikuwa nahitaji mtu kama Ishara. Mimi natamani kijana mmoja hapa ambaye pengine yeye past imekuwa ikimvuta sana. Ninajua fight ambayo niliwahi kuifight kuhusu swala zima la past. Huwa watu wanaonaga kwamba huwa unajua ukishakuwa na uwezo wa kuja hivi public na kuwaambia watu umma mkubwa kama hivi kwamba I have been there, maana yake tayari kuna mahali Mungu ame switch kitu, si ndivyo? Yes. Lakini kuna watu ambao hawana huo ujasiri. Past zimekuwa zinawavuta nyuma. Every time wanatamani kufanya ku make a step, past zimekuwa zinawavuta nyuma. Judging zimekuwa zinawavuta nyuma. One of the thing ambacho nakisemaga sana hata nilipokuwa na rafiki yangu Ablent kwenye kipindi chao ni kwamba kanisa limekuwa ni sehemu ambayo ndo lina, nisemeje, ndo lina wajaji sana watu wenye, you see? Lina wajaji sana watu wenye nini? Wewe ndo ndugu yangu, utafanyaje sasa? Linakuwa linawajaji sana watu wenye nini? Wenye past, ama watu ambao kuna vitu wanavipitia ambavyo kanisa lingetakiwa kuwa ni sehemu ambayo watu wanakimbilia na kupona. Na nikisema hivyo namaanisha sana sana vijana. Nilikuwa nasema juzi kwenye kipindi cha Rock TV ya kwamba Friends of Jesus tumekaa hapo katikati kwa sababu sisi ni transition ya kutranslate tafsiri ya kanisa kwa vijana na vijana kwa kanisa. Kuna kijana ambaye past yake ni ngumu sana na amekuwa akitamani.
Yes.
Anaenda kanisani, anafunga, anaomba, but yuko pale pale stagnant.
Moja ya kitu ambacho nilikipenda kwa Yohana, alijua tafsiri ya Mungu na ikamwondolea stress. Mungu hana stress kwenye maisha yake kwa sababu kwenye moyo wake hakuna kitu chochote.
Yeah.
Hii inaashiria undugu wetu. Mungu hana stress kwa sababu kwenye moyo wake hakuna kitu chochote. Watu wengi wamemuita Mungu Alpha na Omega na amejitambulisha sana hivyo. Na wanasemaga aliyekuwako, si ndio? Past, aliyeko, Wewe unanisaidia kumalizia? Atakaye kuwako future. Ila Yohana akagundua ni uongo. Mwambie jirani yako ni uongo. Kitabu cha Ufunuo,
Ngoja kwanza Ishara. Mtu amekuwa toka Sunday school anaambiwa aliyeko yuko na atakaye kuwepo aseme ni uongo.
na Biblia inasema hivyo kwenye baadhi ya maandiko, ila mimi siyapendi hayo. Ndio maana nimesema ni uongo. I will show you. Amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Nisome andiko linasema hivi. Unisikilize kwa makini. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema nani? Bwana Mungu. Inasema hivi, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Aiseme aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Inasema hivi, aliyeko present, aliyekuwako past. Hebu mwambie jirani yako, aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja. Maana yake ni kwamba hana past. Ila past ni sehemu ya ushuhuda wa uungu wake. Hivyo unanielewa? Mungu asingalikuwa Mungu kama angeishi kwa ajili ya jana yako. Ila Mungu ni Mungu kwa sababu alitumia jana yako kuiandaa leo yako. Kama utamdefine Mungu sawa sawa na alivyojifunua jana, umesha fail katika kutembea na Mungu. Kwa sababu kila kitu chake ni kipya kila siku. Rehema zake
Ni kila asubuhi.
Kila kitu. Neno lake ni mpya kila siku. So anapenda kama past yako kuanzia sasa hivi tunavyoongea uanze kuitumia kama sehemu ya ushuhuda kwa kuwa yeye ni Mungu kwenye maisha yako, na sio kama sehemu ya kukukimbiza wewe karibu na yeye. Naomba nielezee vizuri. Siku moja Mungu aliamka asubuhi akagundua kwamba anatakiwa akatembee. Nikawa nasoma hili andiko sikulielewa, naomba utanielewesha wewe. Biblia inasema akiwa anazunguka zunguka hiyo siku akasahau kuona kila sehemu. Alafu Biblia inasema nyoka akaongea na Eva. Utanielewa baadaye. Mungu akiwa anazunguka zunguka, ambaye tuliambiwa ni omnipotent, si ndio? Akatulia, akasubiri, akaja jioni. Why? Kwa sababu ilikuwa ni time meeting ya kwake yeye na nani? Na Adamu. Alivyokuja hakumkuta. Akamwita Adamu, Adamu, uko? Nikagundua Adamu alichokiongea haikuwa kweli. Kwa sababu Adamu anasema nilivyosikia sauti yako ukipita bustanini nikaogopa. Adamu alisikia nini? Alisikia sauti ya miguu? Alisikia upepo? Au alimuona Mungu akitembea? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, maana mko makini sana kusikiliza. Ni kwamba Mungu alihakikisha anamwacha Adamu kwa muda ku experience free will ya Adamu, ili siku moja Adamu ajue kutofautisha sauti ya upepo wa kawaida na sauti ya Mungu. Lakini alitaka kumwambia Adamu, nitabaki kuwa Mungu na wewe ni mwanadamu.
My friend, hata kanisa lenu lifundishe holiness January to December, utaanguka. Hata mchungaji wenu akuwekee mikono miguu na wanatembea na wewe kila siku, utaanguka. Mungu aliiweka kuwa sehemu ya ubinadamu ili abaki kuwa Mungu. Mimi nakosea sana Eric.
Ni kweli.
Ila ninaamini kwamba Mungu hawezi akaniacha kwa sababu nimekosea. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Serikali ya Tanzania ipo tayari ikupe kitengo ikiwa unajua siri nyingi za serikali. Na ukikaa serikalini muda mrefu alafu ukaja ukastaafu, unakuwa stranger. So serikali itahakikisha inatafuta tafuta tu kitengo chochote ukae pale. You know why? Kwa sababu unajua siri nyingi za ufalme. Vijana wengi tunafeli na past kwa sababu hatujui siri nyingi za Mungu.
Okay.
Ndio maana Mungu haoni investment aliyoiweka kwetu, ila anaona maovu yaliyoko kwetu. Mungu akiinvest kwako, yuko nyuma ya neno lake kuliangalia, hayuko nyuma ya maovu yako kuyaangalia. Mungu hana shida, niseme hii wazee wangu mtanisamee, na mtenda dhambi kabisa, ila Mungu ana shida na mtumwa wa dhambi. Anajua utatenda dhambi, ila hataki uwe mtumwa wa hiyo dhambi.
Wa dhambi.
Anatamani ukianguka urudi kwa haraka, ila hatamani uanguke ubaki ukizani unamkimbia. Matokeo yake Eric, fuatilia watu wengi ambao wanalia past, ndio ambao hiyo past imewatafuna.
Okay.
They are still doing that.
Okay.
Wangekuwa waaminifu wakasema, watagundua muda ambao wanaliaga wakiwa wanaomba toba ni mwingi kuliko hata muda ambao wanaliaga wakiwa wanaelezea upendo wao kwa Mungu. Makanisani ibada zinaendeshwa kwa hisia, kwa sababu ule uhalisia wa ibada haupo, ila uhalisia wa machungu ya jana yangu yamejaa.
Okay. Huu upande mnaelewa sana watu wa Kimara, eh? Okay.
Mungu hatawahi kukusamehe kwa sababu umeomba tu msamaha. Siku zote atakusamehe kwa sababu ya wingi wa rehema zake, lakini kwa sababu yeye ni Mungu. Na anasema ninakusamehe dhambi zako kwa ajili yangu.
Mwenyewe.
Huna namna yoyote ya kujielezea nikusamehe. Na matokeo yake watu wengi tunakaa kwenye maombi kumhubiria Mungu dhambi. Mungu nisamehe, niliamka nikaenda, sikuwa nataka, ila akaniforce. Sasa nikaona nikimwacha wadada wengine watampa. Kwa hiyo nikaamua nimpe. Mungu nihurumie, unauona moyo wangu. Sasa Mungu anajiuliza huyu amekuja kuomba msamaha, ananielezea leo alivyokuwa kontawa. Kwanza Mungu unajua alikuwa amesahau ufunguo. My friend, past yako itumie kama sehemu ya kumuona Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Na kuona upendo wa Mungu ambao haukukuacha pamoja na madhaifu yako.
Yeah. Yeah.
Sisi vijana tuna mambo mengi. Mimi wanawaambiaga watu, mimi nampenda sana baba yangu Pastor Sanbela. Yule mzee kuna wakati inabidi wewe ndo ukajishtaki.
Ili usikie chochote akikitoa basi kusema kwamba nimekusamehe. Akikuita kwamba umekosea ni kwamba imefika too much. Ndio maana alimnyoa Eric nywele.
Tumeanza vizuri au mbovu.
Lakini ukikaa naye anakuambia Ishara, ninajua ni utoto, ukikua utaacha. Hiyo sentence haimaanishi utoto wa miaka 10. There is the level ya kumjua Mungu, ukifika kuna vitu huwezi ukafanya.
Yeah.
Watu wengi tunaacha kufanya maovu kwa sababu tunamuogopa Mungu and not just because we love him.
Yeah.
Mimi na mzee wangu amekaa pale, mzee Eric, akianza kukushauri. Siku moja nilikuwa namuelezea dadangu juzi, alimposti baba alimuingiza mkinge akamwambia mlete binti nyumbani na ni kijana nyumbani tumuone. Akajichanganya akasema ana mchumba. Si unajua wazazi wa Kiafrika. Nikamwambia siku moja mimi nilipata mchumba. Nikaenda nikamwambia baba nimepata mchumba. Alinipa ni mdrive. Sijui yale mafuta ya mgando aliyanunua, sijui alikuwepo. Akawa amekaa hapa. Nikiwa naongea naye na picha yake. Alafu mguu mmoja akawa anaupandisha hivi anaupaka mafuta. Akichoka anapandisha mwingine anaupaka mafuta. Tunatoka Mbezi chini tunaenda Mbezi juu. Njia nzima ananielezea the way ambavyo siko sahihi. Mzee alipaka miguu mafuta mpaka nikatamani mwambie baba hivi hayo mafuta, lakini ni ule upendo alikuwa anashindwa kuniface, kuniambia kwamba mwanangu unanikosea. Mungu hawezi kukuface kukwambia umenikosea.
Okay.
Ndio maana anasema lakini maovu yenu yanawafanya nigeuze uso wangu.
Yeah.
Mungu ana aibu sana anapokuona umekosea. Wazazi wa Kiafrika wananielewa. Ukisikia kijana wako amekosea, unajiuliza nitaweka wapi uso wangu, si ndio? The same to God. Ukiwa na hiyo mentality, it means kila utakachotaka kukifanya utajiuliza, baba yangu Mungu ataweka uso wake wapi?
All right.
Mimi sijawahi kukaa kwenye maombi nikampa Mungu assurance ya kwamba sitamkosea. Ila ninamwambiaga nikikukosea unirudishe haraka.
Oh. Oh.
Nikikukosea unirudishe haraka. Na mtoto wangu ambaye hatakutumikia umrudishe hata kwa fimbo. Because I know the value ya kumtumikia Mungu kwa kuwa unapenda na sio kwa kuwa unamuogopa.
Yeah.
Nikienda sana nitalia.
Najua uko emotional sana.
Yeah.
Huwa unalia. Wow.
Sababu umekazia hiyo.
Hebu tupige makofi mtumishi wa Mungu Ishara. Ishara, tuna dakika 5.
Yes.
Tuna dakika 5 tuende kwenye panel ya mtumishi wa Mungu ambaye ameshafika mpaka sasa.
Ndio.
Nataka tumtie moyo kijana mdogo ambaye anahisi amechelewa kwenye maisha yake, ambaye anahisi kwamba kuna vitu anajikompea na watu wengine wameshavifanya, yeye hajavifanya. Inaweza ikawa ni shule, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni, ukiona nimestaki hivyo wananiongelesha wale watu wa media. Inaweza ikawa ni chochote kile ambacho kwenye maisha yake anafanya comparison, alafu anahisi ya kwamba amechelewa. Hicho kinamfanya moyo wake unakuwa chini. Inawezekana anahisi amechelewa kuolewa, inawezekana anahisi amechelewa kuoa, inawezekana anahisi amechelewa kupata maisha mazuri. Kijana namna hii unamwambiaje?
Huu ndio muda nimeupenda kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao niangalie vizuri. Kwenye ufalme wa mbinguni kuna kitu kinaitwa spiritual investment, ambayo ni maandalizi ya lazima. Na hata kwenu mkiwa na hela kiasi gani, Mungu atahakikisha unaipitia. Unaweza ukamlaumu babako kwa sababu hakupi mtaji. Nimeanzia juu kwa watu ambao wana watu mpaka wa kuwapa mtaji. Unaweza ukamlaumu ndugu yako kwamba hakupi mtaji, lakini kwa kuwa bado unaandaliwa, hata wakikupa wewe mwenyewe mtaji utautumia, kwa sababu bado Mungu anakuandaa. Na siku zote in life, wakati wa maandalizi haujawahi kuwa wakati unaotamanika, haujawahi kuwa wakati unaofurahisha,
Yeah.
haujawahi kuwa wakati unaopendeza, haujawahi kuwa wakati ambao watu watakuona. Na ukijaribu kutaka wakuone, ni kwamba umeruhusu ufe kabla ya wakati.
Okay.
Utakatwa kichwa kama Yohana. My friend, ukisoma Biblia yako na ukasoma tafsiri tulizopewa, utagundua ni vitu viwili tofauti. Yohana hajaanza kula nzige na asali alipozaliwa. Wazazi wako hapa, sina uhakika kama unaweza ukampa mtoto wako asali na maziwa kuliko kumnyonyesha. Siku Yohana anachaguliwa chakula ni siku amepewa assignment ya kwenda wapi? Nyikani. Yohana alikuwa anakula vizuri kabisa kabla hajaokoka. Alikuwa anafanya mambo yake yanaenda vizuri kabisa. Naongea na mtu ambaye baada ya kuokoka ameona mambo hayaendi.
Yeah.
I have one of my brother akaniambia, Ishara, kipindi sijaokoka nimeishi na mke wangu more than 10 years kwenye ndoa. Sikuwahi kumwona mke wangu kama ana kasoro. Siku nimeokoka nikaitwa kuwa mtumishi, ndio nilijua kuwa mke wangu ni mtu mbaya kuliko wanawake wote duniani. Mungu anapokutenga atakuandaa. Na maana ya neno kutengwa haimaanishi kwamba umechaguliwa. Ni linatoka katika ulimwengu wa roho mpaka wa mwili. Anakutenga na watu, anakutenga na vitu, anakutenga na hela, malizia na wewe wapi amekutenga?
Mahusiano.
Atakutenga na kila mtu. Amesema mahusiano, nimekumbuka.
We?
Mimi na Eric tumejuana kwa sababu ya mahusiano.
Mzimieni mic huyu.
Subiri niwaambieni kitu kimoja. Eric kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu wa mahusiano. Kuna mdada alikuwa anampenda sana.
Afu watu tunapiga makofi ila alokole.
Na huyo mdada akawa amemzingua. So Eric ikampa shida sana. Ndo anasema kwamba akawa anakaa peke yake. Lakini pamoja na hayo, Mungu lazima atakuinulia mtu. Namwambiaga, una wadada wengi, ila mpende sana dadako anaitwa Doris. Nimemuona hapa Doris.
Yeah, that my sister.
Yes. Naomba leo niongee kitu ambacho nilimwambia kama one month, akashangaa. Doris ndiye aliyekuwa anajua mimi ni mtumishi. Kipindi hicho kanisani kwetu mimi nilikuwa sio hata asha. Nilikuwa na tabia ya kuja ninapanga viti na ninaomba alafu naondoka. Doris sijui ilikuweje, akanifuata akaniambia, nina mdogo wangu, naomba ukaongee naye. Ni mwanaume mwenzio, unaweza ukaongea naye.
Mtu unaishi maisha yako vizuri, kumbe watu wanakuona unapitia mengi.
Doris akanipa sadaka kwenye bahasha, akanipa na shati moja, akanipa na t-shirt.
Yeah. Yeah.
Mpaka nasikia uchungu. Nikaongea na Eric. Ilinigusa sana sana sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kwenye stage ambayo nimekataliwa na wazazi, na sikuwa nadhani kama kuna watu ambao bado wana upendo kwa watu wengine. Namwambiaga Eric, nilikaa na ile sadaka wiki nzima. Ninamwomba Mungu, naambia kama umeweza kumuinulia Eric mtu, hata mimi unaweza ukaniinulia mtu.
Yeah. Yeah.
Na nilipomaliza yale maombi nikala zile sadaka kwa moyo mweupe, and then nikawa natafuta namna ya kumface Eric. So Eric, you know him, sawa? Haikuwa rahisi kumfikia, lakini nilikuwa najiuliza ataniuliza nani kaniambia. Doris kashaniambia usimwambie kama mimi ndo nimekutuma.
Yeah. In fact, hiyo siri mmeitunza kwa miaka mingi sana.
So siku moja nilikuwa ninaomba madhabahuni, nilifika saa 4. Kumbe Eric bana, hizo hali zake za kuja kukaa kanisani, anatafuta sasa wapi atoe ya moyoni, anakosa. Akaenda akarudi saa 7 akanikuta bado naomba. Akaondoka akarudi saa 10 akanikuta bado naomba. Akasema jamaa anaomba nini? Toka saa 4 asubuhi anaomba nini? So akanifuata. Akaniambia hivi, kaka wewe ukiwa unaomba muda wote unakuwa unaomba nini?
Kwa sababu tunaomba muda mrefu, tunapitia mengi.
Ko nikajua oho, Mungu akatengeneza njia.
Yeah.
Nikamwambia nataka niongee na wewe. So nikaongea naye, ndio ilikuwa mwanzo. Nikamwambia Mungu ameruhusu ukataliwe ili umkumbatie yeye. Ndio maana akamwambia ilikuwa mwanzo wa utumishi wake. Nikamwambia Eric, wewe ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Alicheka. Akajua kwamba nina njaa tu kabisa. Sasa nilikuwa napauka kipindi hicho. Nikamwambia wewe ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Sasa sikwenda direct kwamba amekataliwa kwenye mahusiano. Unajua hekima ya watumishi tena. Kwa nikazunguka zunguka ikabidi afunguke. Mimi nikamwambia kama ukikubali kuitika wito, mimi nitaenda kuongea na huyo mdada, mtarudiana.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Naitikia wito ili ukarudie mahusiano.
Akaniambia huyo mdada ni mtata. Kwanza atakuuliza umejueje? So mwishoni kabisa aliniruhusu. Nikamwambia sasa kabla sijaenda kuongea naye tuingie kwenye maombi ya wiki nzima tu, tunakutana kila siku tunaomba pamoja kuitikia wito. Na lazima umwambie Mungu umemkosea sana, maana amekutafuta kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Watu wengi tunapitia magumu kwa muda mrefu kwa sababu kubwa tunakimbia wito na wengine tunakimbia maandalizi.
Yeah.
My friend, wakati mgumu si wa kudumu. Ukiona unadumu ujue kuna shida. Usitaki kuangalia wakati, anza kuangalia shida iliyoko nyuma. Na Eric alipoitikia wito, nilienda nikaongea na huyo mdada, wakarudiana, na ndo tukaanza tukawa marafiki mpaka leo.
Yeah. Sure.
Nimalizie kwa kusema hivi, Mungu anakupenda, na kwa kuwa anakupenda atakuandaa. Hawezi akaruhusu kukupa kitu ambacho utakipokea alafu kikawa premature death au kikafa kabla ya wakati. Kwa sababu hiyo atakuandaa. Kwa nini nisiseme watu wengine, ila nazungumzia wanaoandaliwa? Because ninajua vijana wengi bado tupo kwenye stage ya kuandaliwa.
Ujione umeshakuwa kuliko babako wa kiroho. Ujione una umaarufu kuliko kanisa lenu. Ujione uko vipi. Go and bow down before your father. Uandaliwe vizuri. Mtafute baba yako wa kiroho. Go na nenda ukamsikilize anachokuambia. Ana majibu sahihi ya hicho unachokipitia. Ana majibu sahihi ya hicho unachokipitia. Mimi sinayo majibu, na ndio maana sija kujibu kwa nini unapitia, ila mimi nimekuambia unaandaliwa. Mwenye majibu yako ni baba yako anayekulea. Rudi, piga goti, muombe msamaha. Nilikuwa namwambia Eric, hapa kwetu Tanzania tuna changamoto ya many ministers hawana wazazi. Na changamoto kubwa ni kwamba sisi tuna umaarufu kuliko baba zetu. Mimi nina followers 100 kanisa letu, na baba yangu wa kichanga hawafiki 5,000. My friend, ukubwa katika ulimwengu wa roho sio wafuasi. Si mnaona wote tumekaa hapa kwa sababu Mungu amemtumia Eric, ila haidefine kwamba Eric amekuwa kiroho. Na kuna uwezekano mkubwa in the level of tests Mungu anampima katika utukufu huu. Go and bow down kwa mzazi wako. Huo sio wakati mgumu, ni maandalizi. Kubali kuandaliwa, nenda ukaandaliwe na Mungu awabariki. Amen.
Amen. One more time for my brother Ishara. Wow. Thank you so much. We had a beautiful session. Na tunapokwenda ku wind up hii session, ili tuweze kuendelea na session ambayo iko mbele yetu, I just want to take this moment and really appreciate you.
Amen, sir.
I really, really appreciate you.
Amen.
Nasema, nimekuwa nikisema public, na leo ninasema mbele ya huu umati wa watu wengi ambao tulipokuwa watu wawili hawakuwepo. I really appreciate you, brother. Na naheshimu kile kitu Mungu ameweka kwenye maisha yako. I've been always telling you that I just want to be one day the witness ya nguvu na manifestation ya Kristo mwenyewe kwenye maisha yako kwa watu. And it is my prayer that one day you see these people, hawa watu ambao unawaona hapa, it's going to be more than what you saw, than what you see, than what you will see. Eyes have not seen, ears have not heard yet the thing that the Lord anakwenda kufanya kwenye maisha yako. I really appreciate you, brother. And if there is something ambacho nikiseme kwenye maisha yako, kije kitokee, I speak it and let it be done. Thank you. Kama ungekuwa kitabu, ningesimulia hadithi. Kama nikipewa kalamu, niandike, nitamaliza wino. Maana matendo Wala yaele. Kama nikipewa kalamu niandike, nitamaliza wino. Kama sema matendo yako ni mengi, matendo yako ni mengi, wala hayaelezeki. Kama nikipewa kalamu niandike, nitamaliza wino. Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi yako. Haleluya, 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 haleluya.